Habari zilizopewa kipaumbele zinahuzunisha. Tough times as cost of meals shoots up. Wakenya tutaumia zaidi na tutalia zaidi, manake pesa ya chakula ama gharama ya maisha inazidi kupanda juu, gharama ya vyakula inazidi kupanda juu, mafuta ya kupika, kama ni unga wa sima, kama ni unga wa ngano, kama ni mafuta ya diesel, mafuta ya petroli, mafuta taa ya kawaida, bei inaenda juu, inaenda juu. Tutaumia sana Wakenya. Wale wanaotumia gasi pia hili nalo litawakuta nyie, kwamba kwa hiyo Wakenya wote tutazidi kulia na kuteseka na kuhangaika, lakini kwa mifuko tutaingia zaidi ili tuweze kutoa ushuru, tuhakikishe kwamba tunachangia kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Katika ukurasa wa 7 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Taarifa zingine ni kuhusu siasa, ukurasa wa 10 na 11. Gazeti la Daily Nation linaelezea kwamba wale magovernors ama wale magavana ambao wapo katika afisi zao sasa hivi hawawatii wakfu waliokuwa wakihudumu kama deputy governors, hawawashiki mkono, hawawaleti mbele ya umati na kusema kwamba huyu deputy governor wangu amefanya kazi nzuri, kwa hiyo naomba kwamba mwaka ujao mimi nikipumzika, mpeni nafasi hii naye pia aweze kuendeleza shughuli ambazo tulizianzisha pamoja. Sitting governors hawataki kuwatia wakfu magavana ambao ni deputy governors wao. Tatizo liko wapi? Kwani hizi ndoa hazikuwa na mapenzi ya kweli? Mbona hawashiki mkono? Soma katika ukurasa wa 10 na 11 ushangae mwenyewe kwenye taarifa hizo. Supremacy War derail Uhuru's tours of Ukambani. Wajua Rais Uhuru Kenyatta alipaswa kutembea eneo la Ukambani na viongozi Ukambani wakawa wameelezea maendeleo ambayo wangependa kuona Rais Uhuru Kenyatta akianzisha, lakini sasa ziara hiyo imesitishwa ghafla. Kisa unaambiwa kwamba wale viongozi walipokwenda kule Ikulu hawakuweza kuelewana. Eti wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na magavana ambao walikuwa kule walishindwa kuelewana, wakaambiwa enendeni mkatengeneze nyumba yenu, mkielewana mje ndo Rais Uhuru Kenyatta atakuja Ukambani.
Tough letter to Raila. NASA co-principals Kalonzo, Mudavadi and Wetangula take the battle to their partner ODM with plans to withdraw from coalition, threaten court action over political party funds usage as the mails to Raila draw a blank. Inasemekana kwamba Weta, Musalia, Kalonzo wamesema liwe liwalo, NASA itavunjika, na wanasema kama kawaida ODM wanatumia tu pesa za zile za muungano wao peke yao. Sasa wanataka kujua zimetumika vipi. Ukurasa ni wa 6, na wamesema sasa officially wamechukua mawakili, muungano wa NASA utaisha. Wameamua we na ndio juzi tulidhani kwamba NASA inarudi pamoja. Ukurasa ni wa 6, Standard ina ripoti kwenye gazeti hili la The Standard. Naelekea ukurasa wa 7. Taarifa za ukurasa wa 7 zasemaje? UASU gets first female chair as Kolali retires. Wakumbuka juzi tu Sossion alijiondoa kwenye chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT, yani KNUT. Sasa kwenye chama cha kutetea maslahi ya wale wenye vyuo vikuu UASU, sasa tumepata mwenyekiti ambaye ni Grace Nyongesa wa Kisii University. Yeye ndio mwenyekiti. Yes, mama wa kwanza kuongoza chama cha UASU. Unajua wale malecturer pia nao ugoma kivyao tu. Yes, ndio hao sasa. Yeye ndio atakuwa anaongoza chama hicho cha UASU. Ukurasa wa 7 gazeti la Standard. Tumalizie ukurasa wa 10. Kulikoni? Kuna taarifa za ukurasa wa 10 na 11, niambie. Children at higher risk of getting Delta variant. Inasemekana sasa watoto ndio walio na hatari kubwa ya kupata virusi vya korona vya Delta. Ama ukipenda ukisikia Delta variant, sasa watoto wamo kwenye hatari kubwa, especially Western Kenya. Soma mengi ukurasa wa 10. Hayo ni ya COVID-19. Unajua mara nyingi watoto hata hawajakuwa wakipewa chanjo ya COVID-19, eh? Sasa inasemekana sasa hapa ni hatari kwa watoto. Wapi? Nyanza ama Western Kenya ukipenda. Lakini sikia, uniambie kama hili litawezekana, mali itawezekana. Ukurasa wa 11. Governor Joho risks being jailed over failure to pay 250 fine. Inasemekana kwamba Governor Joho Alishurutishwa na mahakama alipe hiyo fine ya 250 Yes, and 50,000 ama atiwe ndani, lakini tangu warrant itolewe gavana hajaishikwa.
Thousand.
A warrant of arrest dated May 27 against the governor, who was found guilty on May 21st this year for contempt of court, is to be effected is by the Mombasa County Police Commander. County Commander wa Mombasa hajashika Joho. Mahakama ilisema mshike, hajashika, hajalipa fine, enda mshike, warrant yuko tu.